Kauli hii imetolewa na mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan wakati wa ufunguzi wa kampeni katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga kikamilifu kutekeleza miradi yote ya maendeleo iliyopo na kuanzisha mingine mipya pamoja na kuendeleza ile ya ujenzi wa barabara za juu katika jiji la Dar es Salaam, miradi ya maji, umeme na barabara.
Lakini pia tunajipanga kuhamasisha sekta binafsi na vyama vya ushirika kutekeleza mpango wa kununua meli 5 za uvuvi. Meli 5 za uvuvi. Tumesema tutajenga bandari, hatutaki bandari hii itumike na meli za nje peke yake. Zile meli zilizokamatwa na Magufuli wakati ule, sasa hivi hazitapita juu kwa juu, lazima zije bandarini kwetu zitie nanga, tujue wamechukua rasilimali yetu kiasi gani.
Aidha, Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya CCM itaendelea kusisitiza uwekezaji katika viwanda nchini ili kuweza kupunguza tatizo la ajira na kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi.
Lakini kwa ufupi niseme serikali yenu katika miaka 5 ijayo tunajipanga kwenda katika mwendo huo, pamoja na mengine ambayo sikuyasema, lakini ndani ya kitabu cha ilani kuna mambo mengi sana ambayo tunajipanga kuyatekeleza yote.
Awali akimkaribisha mgombea mwenza, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Kate Kamba amewaomba wana CCM na Watanzania kwa ujumla kutofanya makosa kuwachagua wagombea wa upinzani, huku akisisitiza kuwa viongozi bora wanatoka ndani ya CCM.
Mtu hashindi kwa shamra shamra, mtu anashinda kwa kura. Ninaamini mmesikia maombi yetu kwamba kura zote zitaenda kwa Chama cha Mapinduzi.
Naye mgombea ubunge jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile amewaomba wana Kigamboni na Watanzania kwa ujumla kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 mingine ili kiweze kutekeleza miradi mbalimbali na kulinda amani na utulivu uliopo nchini.
Hivi tunavyoongea, mgombea mwenza kama nilivyosema, 80% ya wavuvi wanatoka Kigamboni. Lakini kumetokea sintofahamu ndogo ambayo tunaiomba serikali ya awamu ya 5 ambayo ni serikali sikivu. Kuna taarifa kwamba wavuvi wamezuiwa kuvua mchana.
Kwenda kulifanyia kazi ndani ya serikali na utatuzi wake utapatikana. Tutakaa na sekta husika, tutakaa na kamati au taasisi ya wavuvi walivyojiunda wenyewe, tujadili tatizo liko wapi na tutapata suluhisho.
Mkutano huu Mama Samia Suluhu Hassan alimwombea kura mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, mbunge na madiwani wa jimbo la Kigamboni, pamoja na kumpokea mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lucas Limbo aliyeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Naomba wote tukapigie kura Chama cha Mapinduzi.
Wow. Sasa mimi nimekuja kuzaliwa upya Chama cha Mapinduzi leo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.